Salie kwenye maswala hayo ya SHA, mamia ya wakazi wa Malava wamejitokeza kujisajili katika bima ya afya ya SHA ili kuweza kumudu ada za matibabu. Hii ni baada ya kubainika kuwa Kakamega ni mojawapo ya kaunti ambazo zimesajili asilimia ndogo ya wakazi katika SHA kwa asilimia 17.5 pekee. Violet Auma ambaye ni mwandishi wetu anaungana nasi mubashara katika shule ya msingi ya Malava ambapo mbunge wa eneo hilo na mkurugenzi wa SHA ni miongoni mwa wanaohudhuria hafla hiyo ya usajili. Violet Auma, hali ikoje Malava na wakazi wamejitokeza katika kuhamasishwa na kujisajili kwa SHA? Violet?
Asante sana mwenzangu Nsare. Ulivyosema, niko katika shule ya msingi ya Malava. Ni shughuli nzima ya kuwasajili wale wakazi hapa katika mpango wa SHA, ambapo inabainika kwamba kama ulivyosema tu ni katika kaunti ya Kakamega asilimia 17.5 pekee waliweza kusajiliwa katika mpango wa SHA, na hivyo basi wakazi hapa tayari tunaambiwa ya kwamba takwimu ni kwamba asilimia watu 150, 115 kunradhi, wameweza kusajiliwa hapa katika shule ya msingi ya Malava. Ni shughuli ambayo imeweza kusimamiwa na mbunge eneo hili Malulu Injendi, na niko hapa na msimamizi wa SHA aweze kuzungumza nasi, labda pengine ni shughuli nzima ambayo wanatarajia kwa watasajili watu wangapi, na vile vile niko na wakazi ambao wameweza kusajiliwa na mbunge eneo hili vile vile ataweza tu kuzungumza nasi. Kwako majina, labda pengine tueleze mnatarajia kuwa ni watu wangapi ambao mnatarajia kusajiliwa katika SHA hii leo?
Asante. Kwa majina naitwa Mokaya Job ambaye ninasimamia kaunti ya Kakamega SHA office. Leo mheshimiwa alitualika hapa katika hii constituency ya Malava ili tuweze kuwasajili wananchi wa Malava, na kufikia wakati huu tangu asubuhi tumeweza kuandikisha watu takriban 117 tukiwa tunaongea na bado tunaendelea. Ukiona bado watu wako kwa foleni wanaendelea kuandikishwa. Yeah. Na tunatarajia kwamba watu wangetokezea wengi kwa sababu kuna michezo ambayo mheshimiwa ameandaa, bado kuna watu wanaendelea kuingia.
Tukizungumzia kwa jumla Kakamega County, hapo nyuma kidogo County Commissioner alisema kwamba ni watu asilimia 17.5 ambao walikuwa wamesajiliwa. Kwa sasa hivi tunazungumzia idadi imeongezeka kama imepungua ama bado iko vile vile?
Kakamega County tunatarajia kwamba tutarejesta watu 1,800,000. Kufikia sasa tumeandikisha watu karibu 278,000. Hivyo bado safari ngali. Na tunaendelea kuandikisha, lakini watu tunaomba kwamba watu wajitokeze kujiandikisha. Yeah.
Wito wako kwa wakazi?
Ikiwa utajiandikisha inamaanisha basi matibabu, huduma ya matibabu utaweza kuyapata. So tunauliza kwamba watu wajitokeze. Kuna sehemu mingi ambazo tunaandikisha watu kwa mahospitali, kwa ofisi za SHA, kwa Huduma Center, na pia mpango ikiwa kama ile ambayo mheshimiwa Injendi amepanga hapa, tutakuwa tunakuja tunaandikisha. Hautakuwa na safari ya kwenda kwa ofisi, tutakuja kwako tukuandikishe. Pia kuna wale ambao tunawaita CHP ambao wanatembelea maboma kuandikisha watu. Hivyo kuna fursa nzuri ya kuandikisha, kujiandikisha mwenyewe. Tuhakikishe kwamba tunaweza pata matibabu bila malipo.
Sawa. Onsare, niruhusu niweze kuzungumza tu na wakazi ambao tayari wamejisajili. Naomba usonge kidogo hapa, tueleze majina yako, umejisajili kwa mpango wa SHA.
Nanyakhola Luhya.
Naomba mnisongee Kiswahili tafadhali.
Mimi naitwa Lea Windo, nimejisajili.
Tafadhali.
Nataka nipate matibabu ya bure kwa sababu serikali imeleta matibabu ya bure ya umaskini. Watu wenye hawana bwana, malipo itakuwa kiasi. Ndio tumekubali kujisajili.
Okay. So umejisajili leo?
Nimejisajili.
Okay. Shughuli nzima imekuwaje? Umechukua dakika ngapi labda pengine kujisajili?
Sijui kama ni dakika ngapi, hata saa moja hata haijaisha, ilikuwa tu dakika kidogo.
Okay. Asante. Niruhusu niweze kuzungumza na mbunge eneo hili Malulu Injendi. Ni shughuli ambayo wanasema kwamba wewe ndio umeongoza. Kwa ufupi tueleze ni shughuli ya kwanza na unatarajia labda pengine kutakuwa na shughuli kama hizi maeneo mengine?
Nataka kuwashukuru wananchi wamejitokeza kwa wingi siku ya leo. Haswa ikuangi siku ya mambo mengine, inakuwa ni shughuli ya siku ya michezo, lakini nikaamua niunganisha pamoja na mambo ya SHA kwa sababu nimeona Kenya mzima Western Region ndio andikisha watu wengi kama region nyingine kama huko Central Kenya, na mimi nimeamua kuchukua mstari wa mbele kuwa champion kuhakikisha kwamba watu wa Malava, watu wangu wamejisajili kwa wingi sana. Sasa hii tunaposema hivi, hii ni phase 1 ya huu mradi ule nimeanzilisha, Na tutakuwa nafanya hivi baada ya kila wiki, baada ya kila wiki tutakuwa tunaita ofisi yote kutoka Nairobi mpaka Kakamega County kuhakikisha watu wangu wamejisajili inavyotakana. Pili, hawa watu kutoka Nairobi, kutoka Kakamega County, manager amesaidia sana CHPs wangu. Kwa maana hao walikuwa wana register watu, wanafika upande wa mini testing instrument hapo wanashindwa kidogo, simu ina hang, lakini sasa wamefanya marekebisho. Sasa kuregister watu watakuwa watu wengi, na mimi nahakikishia watu wa SHA na Ingasira ambaye amekuwa hapa kama CEO ya kuwa Malava itaenda kuwa leading sub county kwa kuregister watu wa SHA, kwa maana mimi naelewa watu wangu ni watu wa aina gani, na ningependa kuwasihi watu wa Malava. Kile nimegundua ni kuwa ukiwa na namba ya simu lazima ikuwe namba yako na iko na majina ya kitambulisho yako. Nimegundua ya kuwa watu wengi hapa wako na vitambulisho na ile simu wako nayo haiko kwa hiyo si namba ya kitambulisho na majina yao ya kitambulisho, na wengi sasa wako wanafaulu kuregister kwa sababu ya hiyo. Kwa maana ningeomba mchikase tu kasimu kale ka shilingi 500, ende ununue usajili upya namba ya simu. Ikikuja hapo hivyo vile mimi nimeendelea na huu mradi, basi tuendelee hivyo kufikia mwezi wa March tu tumemaliza kuregister watu wa Malava. Ndio hiyo hospitali yetu ya Malava tunalia haina madawa, tuanze kupata madawa mara moja. Asante na Mungu awabariki.
Asante sana mbunge wa Malava huyo Malulu Injendi, na ni shughuli ambayo tunatupia jicho, na basi katika habari zetu tutakuwa tunawaeleza tu watazamaji wetu wa TV47 kitakachojiri eneo hili. Kama ulivyosikia ni michezo na vile vile kuna usajili wa SHA. Narudisha kwako studioni Onsare.